Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kutoa elimu zaidi ya afya kwa wananchi wake ili kuepusha na magonjwa na serikali kuingia gharama kubwa za kutibu watu wake ambao wangeweza kuwa wazima kutokana na kuelimishwa kuhusu afya zao. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa 4Plan Clinic Dr. Juma Mwaka wakati wa semina aliyoiandaa leo kwa wasanii na waelimishaji wa mtandao.
Sasa hivi Tanzania na nchi za Afrika ya Mashariki wamekuwa wakitazama afya katika nafasi ya kutibu peke yake. Lakini mimi na taasisi nzima ya 4Plan Organization tunaangalia afya katika nafasi ya kukinga watu kuugua, na hilo likiwezekana kwa kuwaelimisha watu vitu gani vinaweza kupelekea wasiugue na wakavifanya wasipougua, tutakuwa tumeokoa pesa nyingi sana zinazonunua madawa, pesa nyingi sana zinazoongeza madaktari, kwa sababu watu hawataumwa, na kama hawataumwa kutakuwa hakuna sababu ya kuwa na madawa. Kwa hiyo kwanza tutakuwa tumeisaidia serikali, lakini pili tutakuwa tumeisaidia jamii kwamba ile pesa inayotumika kwenye matibabu wataitumia kwa mambo mengine ya maendeleo.
Tuendelee na Kurasa. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa maboresho ya mtandao nchini utasaidia kukuza uchumi wa Watanzania endapo utaendelea kuboreshwa na kutumika katika kufanya shughuli mbalimbali. Profesa Mbarawa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua huduma ya internet ya 4G LTE inayotolewa na kampuni ya simu za mkononi Tigo.
Sasa uzinduzi wa teknolojia leo huu utawafanya Watanzania wengi kama ulivyoona pale watafaidika. Kwanza itatoa ajira nyingi. Umeona pale baadhi ya vijana hasa wanamuziki wanatia muziki yao, sasa kipato kitaongezeka pia na revenue ya serikali itaongezeka sana katika mambo haya. Lakini kitu cha mwanzo kabisa ni huduma. Ukienda kwenye serikali mtandao itaboreka zaidi, ukienda kwenye biashara mtandao itaboreka zaidi. Ukienda kwenye mambo yote mengine ya teknolojia kwa kutumia hii itaboreka zaidi, na kwa ufupi tu uchumi wetu utakuwa vizuri na utaendelea vizuri sana. Teknolojia ndio pila, ndio nguzo ya uchumi wa nchi yoyote. Kwa vile bila teknolojia mzuri uchumi hauwezi kuendelea, na sisi kama serikali tunalijua hilo na tunahakikisha kwamba tunajipanga vizuri, tunaweka sera mzuri, miundombinu mizuri kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na hizi teknolojia zinazokuja sasa hivi.
Naye mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya simu za mkononi Tigo Tanzania amesema kuwa kampuni yake itaendelea kuboresha huduma zake kwa kasi itakayowaridhisha wateja wake.
It's not a Dar only service, right? Now, because of the positioning of the service, it's obviously targeting, it's a mobile broadband proposition, and it's targeting our B2B customers and also our premium residential customers, right? And for that reason, we start the launch in the cities, right, in the urban centers. Your last question was about, okay, why roll out 4G when some people don't even have 2G? And I think, again, we have to serve a variety of customers, right? And so we have initiatives to improve the coverage in 2G. We have initiatives to improve the coverage in 3G, and we have initiatives to launch the latest technology.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa ni siku moja tu kupita tangu makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal kuzindua ripoti ya mazingira nchini jijini Dar es Salaam, hali bado si shwari, kwani wakazi wa jijini Dar es Salaam wamekiri kuwepo kwa elimu duni ya mazingira miongoni mwao inayosababisha athari mbalimbali. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wakazi wa Sinza Afrika Sana wakati wakiongelea mitaro kuziba na kusababisha maji machafu na ya mvua kufurika katika eneo hilo kutokana na kuziba kwa mitaro ambayo wananchi wametupa takataka.
Unajua wananchi wanavyochukulia, asilimia watu wanaekaa maeneo haya wanachukulia kama vile design kama dharau fulani. Mwingine anaweza kutoka hasa mateja, mwingine anaweza kutoka huko na kokoteni lake la matakataka anatumbukiza kwenye huu mkondo, ili ajui kama huku mbele kumefunikwa mkondo huu. Sasa matakataka kishafika hapa inaziba, na huko kwetu hapa inatakiwa gharama iwe kubwa, inatakiwa yawepo malori mengi sana, na ufukuaji hapa ni gharama itakuwa ni kubwa mno.
Takataka za aina gani unafikiri zimo humu ndani ambazo zilisababisha jana hapa kufurika na kujaa maji?
Yaani matakataka yalikuwepo humu, kuna magogo ya minazi yanatoka huko, kama lile gogo niliyokuonyesha pale lile yamejikandamiza kiasi kwamba hata utembeaji wa maji unakuwa ni mdogo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa kileo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.